Kwa tumemaanisha kwa kuwa maadamu ni neema ya Mwenyezi Mungu, lazima tuifurahikie, lazima tuisherekee. Ikiwa tusherekea watu binadamu kama sisi, je, kumsherekea mtume ambaye si kama sisi, yataka sherehe kubwa namna gani? Kwa manna. Katika ngine Mwenyezi Mungu asema wama bi ni'mati rabbika, neema Mola wako izungumze. Je, kuna neema kubwa kushinda kama Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo aya hii tu yatosha kwa ni hoja watu wamsherekee mtume, watu wamsifu mtume, watu wasome maulidi ya mtume, watu wakubali zema za mtume. Laqad manna Allahu, tumetendea wema. Basi wema jamaa, hatufurahikie sisi?
Nabii Muhammad.
Ikiwa watu wa Madina, watu wa Madina walimsherehekea mtume, wakamfurahikia mtume kwa kuwa amehama kwao, amekwenda kwao, amekulia kwao tu, amefanya nini? Amesherehekea. Je, sisi kumsherehekea mtume tufai? Kumsherehekea. Na kusherehekewa ni kuzaliwa. Kusherehekewa mtu, hakuna sherehekewa kufa. Kusherehekewa mtu fanya nini? Kuzaliwa. Na wao wenyewe binadamu hujifurahikia kwa kuzaliwa. Nabii Isa alisherehekea kuzaliwa kwake. Nabii Yahya alisherehekewa na Mungu. Mungu alimsherehekea Nabii Yahya kuzaliwa kwake. Nabii Isa alisherehekea mwenyewe. Kivipi na Nabii Yahya akasherehekea na Mungu? Mungu asemaje? Wasalamun alayhi, amani juu lake. Yauma ulida, siku kuzaliwa ndio siku nini? Ndio siku ya Maulidi. Wa yauma mutu, siku ya kufa. Tutakuja siku ya kufa. Basi mtume akufa mfungo sita, fanyeni matanga. La, matanga hayafai. Mwenyezi Mungu amekataza matanga na hakuwataja matanga. Katika Qur'ani hakuna aya hata ngapi zilizosema mambo ya kufa mtu. Kuna aya zilizosema bali Nabii Musa alikufa vipi, Nabii Sulemani, bali zile stori zao watu wakati tu. Tukwambia Nabii Sulemani alikufa vipi, hebu tuone katika aya. Nabii Nuh alikufa vipi? Nabii Hud alikufa vipi? Nabii Swaleh alikufa vipi? Ikiwa sasa Mungu hataji mambo ya kufa, si ndio utaja mambo ya kufa? Kisha na mtume siku ile ya kufa alisherehekewa. Mtume siku ya kufa watu walisoma maulidi maswahaba. Mmoja ni Hassan bin Thabit. Sallallahu wa man yahufu bi arshi wa tayyibuna ala mubarak Ahmad. Mtume amekufa, wewe mswalia. Sallallahu ala mubarak Ahmad, Mungu mswalia aliyobarikiwa Ahmad. Wa man sallallahu man yahufu bi arshi, yani Mungu amswalie na wale ambao kwamba waliozunguka arshi. Yani Hassan bin Thabit asema kwa Mwenyezi Mungu na wale malaika waliozunguka arshi yatakafanya nini? Sallallahu man yahufu bi arshi wa tayyibuna, na wale watu wazuri, wale watu wampendao mtume ndio watu wazuri. Ala mubarak Ahmad, amsali mtume. Kisha angalia katika mashairi yake, mtume mashairi mingi asema, asoma maulidi Hassan bin Thabit kwa mtume, walaqad waladnahu, walaqad, hakika tufanya nini? Tumemzaa. Mazaa ndio maulidi hayo. Wafina kabru, na kwetu ni kaburi yake. Wa fudhuli ni'mati bina la yuhadu, na fadhila za Mwenyezi Mungu sisi hazipingiki. Kwa hiyo mtume kufurahikiwa ndio sawa. Uislamu hutaki matanga kabisa, umeweka matanga siku tatu tu, lakini furaha ukuweka siku ngapi? Kisha baada ya Uislamu utaona katika fiqh, katika vitabu hadithi kuna babu la aqiqa, babu mlango wa kuchinja. Jamaa, angalia tunafanya sherehe. Wewe Muislamu umeambiwa ufanye sherehe ya kuchinja. Unajua maana hakika? Hakika maana yake umchinjie mtoto wako. Ukipata mtoto yataka uchinje. Ikiwa mtoto mwanamume uchinje mbuzi wawili. Ikiwa mpata mtoto wa kike uchinje mbuzi mmoja. Babu la hakika, mlango wa kuchinja, kuchinja kusherehekea mtoto. Tena angalia hakika, ukwambia soma kitu wewe, ukwambia soma maulidi, soma Qurani, soma dua, soma dhikr. Hakika chinja watu wale nyama basi. Je, kwa kuchinja kwako utakuwa na sifa za mtume na swala za mtume utakuwa na thawabu gani? Je, kuchinja kwako na sadaka ikiwa kuna wageni itakuwa kuna thawabu ngapi? Utakuwa umeongeza thawabu juu ya thawabu. Kwa hivyo hakika ni kuchinja mtoto. Mtoto wako mchinjie. Mtoto wa kiume mchinjie mbuzi wawili. Je, Bwana Muhammad uchinje mbuzi wangapi? Utamtosheleza mtume? Annabii aula bilmu'minina min anfusihim. Mtume ni bora kwa Uislamu kushinda nafsi yao. Sasa mtu akaushinda ataka mbuzi wangapi jamaa? Angalia Uislamu umekababu walima, mlango wa walima. Unajua lima? Lima ni harusi, watu wanakwenda kula pilau au mchele ama biriani, ama sio?
Walima usifanye chochote. Walima watu waje wakutia hasara, je biriani yako na pilau shikaenda pesa. Ama sivyo? Ndivyo sivyo jamaa? Kwani kwenye walima tusome. Kuja fanya kula tu. Kule kula wewe ulikwenda utapata thawabu na yule aliyepika chakula atapata thawabu. Je, ikiwa walima hili itakuwa kuna na sifa za mtume na swala za mtume na mazazi ya mtume itakuwa na thawabu namna gani? Eh? Itakuwa zaidi ndio kufanya walima kwa jamaa tumsalie mtume shatule pilau. Utapata thawabu pata? Eh? Kabla ya walima tusomeni Qur'an, utapata thawabu ama upate? Kabla walima ngoja shekhe azungumze kidogo, utapata thawabu ama upate? Sasa kwa nini kwa mtume hakufaa? Sallallahu alaihi wasallam. Sasa Nabii anasema wasalamun alayhi yauma ulida wa yauma yamutu wa yauma yubathu hayya. Kwa amani juu lake siku aliozaliwa na siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa. Lakini hakuna katika fiqh iko nini? Babu wafat. Mtu hawezi kumtolea katika fiqh babu wafat, mlango wa kufa. Kwa ukifiliwa, bali umeambiwa haswa wale wafiliao wasipike chakula, nyinyi wapike chakula mwapelekee. Hafai hata kupika. Lakini hakika wachinje alafu wagawanye watoe na chakula. Walima wafanye walima au limu walau bishati. Mtume anasema fanya lima hata kama ni mbuzi. Huyo anasema fanya walima, yeye hatufai kufanya walima. Angalia Bwana Muhammad alipozaliwa babu yake Abdul Muttalib alifanyia hakika, alimchinjia mbuzi wawili. Na mtume alipokuwa mkubwa alipata wahi kufika naye akachinja tena. Kwa nini kuchinjiwa mara mbili? Yashachinjiwa, kuchinja mara moja. Lakini kwa nini kuchinjiwa? Kuna mtume akachinja, maka tufundisha jamaa, furaha ndio hii, kwa hakika hiyo. Katika fiqh kuna babu udhiya. Mlango nini? Udhiya. Udhiya ni kuchinja katika Idi ya mfungo tatu. Hebu nauliza nyinyi mnaochinja mfungo tatu, kabla mjachinja mnafanya nini? Mnasoma dua, mnasoma maulidi, mnachinja. Na baada ya kuchinja mnafanya nini? Mnagawia watu. Nachinja, mnapeleka huyo mbuzi, unamgawia. Sasa hii swala kuna kuchinja, waichinjia Idi, humchinjia yule kwamba uswali Idi, nani Mtume Muhammad? Anakuambia swali Idi kwa kuchinjia. Basi Nabii Isa, Nabii Yahya Mungu alimsherekea akisema asalamu alayhi. Na katika maulidi sikia assalamu alayka zain al-anbiya, assalamu alayka. Pia katika maulidi kupiga salamu mtume na labda salamu alayhi yauma ulida wa yauma yamutu wa hayya. Nabii Isa alijisherekea mwenyewe. Nabii Isa alisoma maulidi mara pawili, mara tatu. Katika Biblia anawaambia maulid fi Qur'an, maulidi yako ndani ya Qur'an. Nabii Isa alisoma maulidi mahali patatu katika Qur'an. Mahali pa kwanza ni hapa, wasalamu alayya yauma ulidtu wa yauma amutu wa yauma ubathu hayya, amani juu yangu. Nabii Isa mwenyewe ajipiga amani, ajipa amani. Siku nilozaliwa na siku ambayo kwamba nitakufa. Na ya jamaa amesoma maulidi hata hajafa, hata hajafufuliwa, ashafanya jamii takdim, ashatanguza maulidi. Hapo ni mahali pa kwanza. Mahali pa pili aliwaambia Bani Israila, kwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye katika sura Saf, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismu sallu ala Ahmad, sallu ala Muhammad, tumsalieni mtume. Wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismu, mubashira, na wapa bishara. Unajua bishara, bishara ni jambo la furaha. Je, maulidi ni furaha si furaha? Kwa hivyo yafaa yafaa. Je, Uislamu hutaki mtu afurahi? Unaambiwa afdalul amali baada al-faraidhi idkhalu sururi ala akhika almuslim. Amali bora baada ya faradhi ni kumfurahisha mwenzako. Je, wale wanaokwenda maulidi unafurahi kama furahiki? Basi kuna makosa gani kufurahi? Sema lakini bwana, mfungo sita ndio siku aliyokufa Mtume, nataka mtu alie basi masala mafupi. Sisi watu wa Sunna wal Jamaa tuacheni tufurahi, tule pilau. Nyinyi msiotaka maulidi siku ya tarehe 12 lieni, wekeni matanga. Basi tuelewane, tusaidiane. Tusitete wana. Sio nataka matanga, fanyeni matanga yenu. Fanyeni matanga kwa Mtume, sitafanya furaha kuzaliwa Mtume. Kuna kosa gani hapo? Hakuna kosa. Hatujakosana kwa sasa. Tuganyane. Nyinyi kete matanga, sisi tufanye nini? Tufurahi kama wale wanaketi matanga. Kuna watu keti matanga sasa mwaka 1400 wanaketi matanga hapa.
Kila kifika siku wanakaa matanga, wanalia tena, na anabeba na jeneza, wanavaa na nguo nyeusi. Jamaa, mtu kushakufa miaka 1400 nyinyi mna matanga tu. Siku ya Kiyama matanga gani hayo? Matanga siku 3 mke miezi 4 na siku 10. Sasa nyinyi miaka yote. Unajua watu mfungoni wanalia Ashura. Wanalia, wanachukua jeneza. Wanachukua jeneza ile linafunikwa nguo, kisha wanaenda nalo, wanazunguka nalo mjini. Wanaimba. Jamaa, hebu kwenye jeneza mmetia nani kule? Hakuna yote. Jeneza lina mtu. Uislamu mfano. Nyinyi mtaka matanga, kwa nini mfanye matanga ya Mtume? Kwa nini mfanye matanga ya Sayyidina Ali? Mumfanyia mtoto baba, mfanyie matanga. Mbona siku alikufa Sayyidina Ali katika Ramadhani, mbona hachukui jeneza? Kuchukua mfungoni cha Sayyidina Hussein. Kwani kwa matanga, unajua Mwenyezi Mtume anasema laysa minna man latama alhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bidawa al, si katika sisi anayejipiga makofi. Ni makofi wajipiga ajipigi. Tena hajipigi tu, anapiga. Pa jamaa, mnajiumiza zifua bure. Hussein ashakufa, nyinyi mnajiumiza zifua bure. Mtaka kufa naye kama Hussein. Basi wengine wanafanya makubwa shekhe, wanachukua panga, wanavua shati, wanajipiga katika maungo. Panga madamu huko. Wengine wanachukua cheni. Cheni, unajua cheni ile. Wanavua mashati wanajipiga kwenye maungo mpaka madamu. Basi kubwa zaidi wanachukua watoto wadogo, wanazika watoto wadogo wa miezi 3, wa miezi 4, 5, wananyolewa kipara. Baada ya kunyolewa kipara, mnachukuliwa panga na kupiga kwenye kipara chao. Ta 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 mpaka inatoka damu. Mwaka juzi walikuja kumchukua mtoto miaka 3, wakamnyoa, wakapiga panga la kichwa, mtoto alifariki pale pale. Pale pale mtoto. Ni Muislamu? Eh? Ikiwa malatama alhudud, ikiwa kujipiga makofi ya kufaa, je, kujipiga kwa panga na cheni,